Imeshakuja.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wa salawatullahi wa sallam ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, ni leo tena kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunakutana hapa katika ofisi yetu ya msikiti wa Mtoro Kariakoo, kwenye duka la CD, duka maarufu la duka la Saim Gwao, ndiko ninakopatikana kwa sasa mjini Dar es Salaam, na vitu vingi kwa sasa tunavieleza hapa ili tusiwababaishe basi wasikilizaji na watazamaji. Lakini vile vile dua na visomo bado vinaendelea katika ofisi yetu ya Magomeni Mikumi. Hakuna shida, tuombeane kheri. Ndugu yangu mtazamaji, naendelea kuishi na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja, mja ambaye yu katika kuwasaidia ama kumsaidia ndugu yake. Na Allah mwenyewe azza wa jalla anasema kwenye Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu na wala msaidiani katika mambo mabaya na uadui. Hivyo basi mtazamaji, ni leo tena nimekuja kukueleza baadhi ya mambo mukhtasar na mambo mbalimbali ambayo yameendelea kujiri kwa ajili ya mambo ya mti mkuu. Habari ya mti mkuu imekuwa ni habari ya kilimwengu kwa sasa, dunia nzima watu wamenufaika, wanaendelea kunufaika kwa kile ambacho tumekileta kwenu na ndugu yangu Alhabibi Sheikh Uthman Maiko. Mwenyezi Mungu naye vile vile amhifadhi ndugu yangu huyu kwa moyo mzuri na ukarimu alionao na mahaba juu ya Waislamu wenzie. Ndugu yangu mtazamaji, mti mkuu ni habari kubwa, sio habari ya maskhara. Kuna watu mwanzo walifikiri ni jambo kama vile la kutengeneza, wengine unajua tu dunia imeharibika, matapeli wamekuwa wengi, wajanja wamekuwa wengi, na wengine hutumia aya za Qur'ani kama hivi na hadithi za kiongozi wa umma huu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mradi tu kujinufaisha na kutafuta maisha. Kwa hivyo si wala huwa si walaumu. Kuna mwingine anapiga simu kabisa, Sheikh Jafari, niambie ukweli, dawa zitanifikia ama ndio yale yale? Kwa nini kuna fulani amenifanya hivi, fulani amenifanya hivi, fulani hivyo? Kwa sababu waharibu dini ni watu wa dini. Lakini yote kwa yote, ndugu yangu mtazamaji, jifunze kusamehe. Ndio dunia, ndio wanadamu, na ndio utu, na ndio wanadamu. Huwezi jua aliyekufanyia mabaya nini kilimkuta au kwa nini kafanya hivyo. We kazi yako ni kusamehe. Yoyote mwenye kusamehe anafanikiwa sana. Yoyote mwenye kusamehe ana fungu kubwa mbele yake azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu. Jifunze kusamehe. Na hata wale waliopata pepo ya juu kabisa ni wale ambao wamesamehe. Walkadhimina alghaidha walafina anin nas, ni wale ambao wanajizuia hasira zao, lakini pia wako tayari kusamehe wenzao waliowakosea. Wasameheni. Hilo ndio neno langu mimi kwa ndugu zangu, jamaa zangu na watu mbalimbali ambao waliwahi kukufanyia ubaya wewe kwa namna moja ama nyingi. Lakini uking'atwa na nyoka katika shamba sio mwisho wa kulima. Lazima tuendelee kutawakal na kuendelea kutafuta namna ya kujisaidia katika maradhi mbalimbali. Shida zimetuzonga, mambo yamezidi kuwa mabaya. Leo nataka nizungumzie kwa mukhtasari tu kitu kinaitwa hasadi. Hasadi ni katika vitu ambavyo vimepelekea watu wengi sana kuharibikiwa. Kuna mtu hajarogwa, kuna mtu hajarogwa. Wewe kazi hujarogwa, niamini mimi, ni jicho la mtu tu ama ni moyo wa mtu tu aliyewahi kulipokea jambo lako kwa furaha ya nje akiumia ndani, aliyewahi kulitazama jambo lako hali ya kuwa moyo wake umenong'oneka, umesukutika, umenyongeka, alafu hakusema mashallah, hivyo basi jambo lako likaharibika.
Hasadi ni kitu kibaya, kinadhuru, jicho linadhuru. Bwana Mtume sallam anasema al-ainu haqqun, jicho ni haki, jicho liko, jicho linadhuru. Leo nataka nikuelekezeni watu wote mliodhurika na macho ya watu wabaya, lakini pia mliodhurika na mahasidi na mahasidani waliojaza chuki nyoyoni, ikafikia mahala hawatamani maendeleo, hawatamani mafanikio ya jamaa zao na ndugu zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum walhasada, na wewe hasidi nisikilize, wewe hasidi nisikilize, mwenye choyo na roho mbaya, moyo wako siku zote unasokoteka kwa mafanikio ya wenzio. Mtu akinunua gari presha iko juu, hulale usingizi. Mtu akijenga nyumba anaanza msingi tu, kila siku maswali, unajenga vyumba vingapi, choo kiko wapi wapi, inakuhusu nini? Hasadi. Mtu akiajiriwa unakwenda kuuliza mshahara wake, unakuhusu nini mshahara wake? Hasadi, moyo wako haujakaa sawa. Bwana Mtume swalla sallam, kiongozi wetu, anatufundisha tabia, anasema tujiepushe na hasadi. Iyakum walhasada, jiepusheni na husuda. Fa innal hasada, kwa hakika ya husuda, yaakulu lhasanati, inakula matendo mema uliyoyafanya huko nyuma, kama taakulu naru lkhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Hasadi ni kitu kibaya. Nini hasadi kwa mtu asiyejua? Hasadi ni ile hali ya kutotamani na kuumia kwa mafanikio ya ndugu yako, ya jamaa yako, ya rafiki yako. Hii ndio inaitwa hasadi. Hii ni hasadi. Hasadi na kijicho vitu viwili tofauti. Kijicho ni vinakaribiana, kwa sababu kijicho naweza nikatazama kitu chako namna hii lakini nacheka huku naumia. Vipi? Huyu ndio mkewe, huyu ndio mtoto wako, huku moyoni unasokoteka. Kwa nini ameoa mke mzuri? Kwa nini amejenga nyumba nzuri? Kwa nini anasafiri mara kwa mara? Kwa nini duka lake linajaa? Kwa nini ana wateja wengi? Kwa nini anakubalika kijamii? Kwa nini anasapoti mpaka za watu wa serikalini? Kwa nini, kwa nini, kwa nini imam fulani amemchagua? Kwa nini amekuwa imamu wa msikiti fulani? Kwa nini ndio amekuwa mwalimu mkuu kwenye shule? Hasadi, moyo unasokoteka. Hasidi anakonda shekhe. Mahasidi wanakonda, hawanenepi kwa mafanikio ya wenzao. Chuki, choyo imewajaa, lakini macho yao yanadhuru wakiangalia neema yako. Amesema kiongozi wa umma huu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad, jicho linadhuru, ndio linapelekea hasadi, na ndio maana watu wengi wameharibikiwa. Naomba nikueleze kitu. Unapohisi kwamba umepata ugonjwa wa ghafla baada ya kuvaa nguo mpya, na ndio maana Uislamu umefundishwa ukinunua gari mpya kufanya dua, ukinunua nguo mpya saa kuivaa fanya dua. Neema yoyote unayopata fanya dua, ina maana kubwa sana. Lakini na kuelekeza leo namna ya kujinasua kwa wewe ambaye tayari umevurugikiwa lakini hujarogwa, hujarogwa lakini umeharibikiwa. Ni nini? Hii ni hasadi. Kuna jicho baya umelipata, ndio limepelekea wewe kuharibikiwa. Ilo anguko lako hilo limepatikana baada ya jicho la mtu ambaye aliyeumia kwa neema. Kwa nini unaumia kwa neema na mafanikio ya jamaa zako? Kwa nini unateseka na moyo unasokoteka kwa sababu jirani yako amejenga nyumba nzuri? Kwa nini hufurahii neema jirani kupata mtoto mzuri? Akikuwa yule mtoto, si ndio mtamtuma wote dukani? Nyumba ya jirani yako si ndio ya kwako ikiuzuliwa na upepo, bahati mbaya mtakwenda kuhamia kwake mkalala? Gari ya jirani yako si ndio neema ya kushukuru hiyo? Bana, siku imetokea maradhi ya usiku wa manane, si ndio mtakimbilia nazo hospitalini? Hilo ndio litawakimbiza hospitali. Nini shida? Jifunze kufurahia, jifunze kukandamiza moyo juu ya neema za wenzio. Waambie wenzio mashallah. Jicho linadhuru. Nini dawa yake? Naomba nikuelekeze kitu kizuri rahisi, lakini neema sana. Unapohisi kwamba una hasadi, naomba tafadhali, kama kuna watu wengi sasa hivi washachukua hii dawa ya mti mkuu, wanayo watu wengi sasa hivi mashallah.
Nchi mbalimbali, Marekani, Canada, Australia, mpaka Ujerumani, Uingereza ndio usiseme. Bwana, ukizungumzia wapi huko Italy, jamaa yangu mashallah, uko Italy huko zimefika tayari, Qatar, Saudi, hal kadhalika Oman, nchi sasa hivi kila Afrika Mashariki ndio usiseme hapa. Juzi nimepigiwa simu mpaka wapi wanaita Belgium, Ubelgiji, mashallah. Mti mkuu umefika mahala kwingi kwa sasa. Najua unao. Naomba nikupe ziada hili nilikuwa sijakwambia. Huenda hujarogwa, ndio maana unachelewa. Emu sikiliza hiki ambacho nakwambia leo. Katie udhu. Lakini udhu huu anatia mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye anasali, ni mtu ambaye anajichunga na haramu. Huyu ndio mtu mwaminifu. Na hii nikwambie ndugu yangu, mtu mwingine unalalamika. Kuna mtu nimeongea naye juzi hapa, yuko Magomeni. Yeye anasema ndugu yake ametumia mti mkuu, ametumia mafuta mti mkuu, lakini bado hali yake iko vile vile. Nikamwambia ndugu yako anaishije? Mungu pia anaangalia hii miti ya Mungu hii, ndugu yako anaishije? Akacheka, kumbe anaishi ndani na kimada. Sasa kama unaishi na kimada, hii miti ni vitu hivyo tofauti hivyo, lazima dawa hii afanyiwe na mtu mwingine, jirekebishe. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi mambo ya watu. Mungu hatengenezi ya maharibiko na maanguko ya watu, ila watu wawe tayari kubadilisha maisha yao, kubadilisha hali zao, kubadilisha matendo yao. Mwenyezi Mungu hubadilisha na hali zao pia. Kwa hivyo ukitaka na wewe uwe miongoni mwa watu ambao watasaidia wengine, kwanza jizuie na haramu, acha mambo ya ulevi, acha mambo ya uzinzi, badilika basi brother. Unateseka na maisha magumu kiasi hicho, bado unang'ang'ana na mambo ya haramu. Kwa nini? Mungu hawezi kubadilishia, hakubadilishi. Na mwingine anasema mbona fulani mzinzi na mambo yake safi. Mzinzi mambo yake safi, anasubiriwa huyo. Mtume sallam mwenyewe kasema, azina yurithul faqra, uzinifu zinaa inarithisha ufakiri. Ukitaka ubomoke baada ya mali zako, endekeza zinaa. Kile binti akipita wa kwako, kile binti akipita wa kwako, kila mwanaume unayemwona anapendeza pendeza unamtaka. Basi utapauka hapa duniani shekhe. Utasema umerogwa, kumbe we mwenyewe matendo yako hayajafanya Mwenyezi Mungu abadilishe hali zako. Kwa hivyo niseme tu kwamba ukitaka kumsaidia hata wewe jirani yake hapo, kuna mtu anasumbuka na maradhi, amekumbwa na aini, amekumbwa na hasadi, amepata anguko la mali, amepata anguko watoto wake wanaumwa bila sababu, amepata anguko la kilimo, amepata anguko la ufugaji, wanyama wanakufa bila sababu. Ni hasadi, macho ya watu. Kuna jicho likikutazama shekhe, ng'ombe anakonda wiki anakuishilia mbali, jicho tu. Mahasidi hao waliowiva. Mwenyezi Mungu atuepushe nao na atunusuru nao na atukinge nao kwa idhini yake na rehema zake. Jamaa yangu wa Uganda natamani kuzungumza nanyi, lakini inshallah nasubiri kwenye place yangu nyingine nitamfanyia mpango na yeye azungumze kwa mambo aliyoyapata Uganda yaliyomtokea baada ya kutumia mti mkuu. Subhana al-Malik al-Quddus. Lakini pia jamaa yangu wa Kongo Kinshasa, hapana Goma, anataka aeleze pia nini kilichonufaika nacho baada ya kutumia mti mkuu na mafuta yake. Mashaallah. Lakini ni waahidi tu kupitia video hii, najua wataitazama. Hawa wote nitazungumza nao katika place nyingine hivi karibuni, nitaifanya place na waandishi wengi. Nitazungumzia na wao, watapiga simu kuelezea mti mkuu umeendelea kufanya habari kubwa. Naomba atie udhu mtu mwaminifu kwenye beseni la maji, atie udhu vizuri. Baada ya kutia udhu vizuri kwenye beseni, yani maji ya kusukutua atie mle, maji ya kunawa uso atie mle, kila ile udhu wote ule, maji yote ahakikishe yanaangukia kwenye beseni. Alafu yale maji yakimaliza tayari, achukua mti mkuu wako wa unga, sawa. Alafu chukua pia na dawa yako ya miti saba, kijiko kidogo kidogo, kimoja kidogo, vile vile vijiko vidogo vile vya chai. Chota hii na chukua na miti saba hii hapa, bila shaka inaitwa Nauthar. Chukua na hii kidogo namna hii, tia pamoja inshallah. Yale maji kaongeze maji mengine, Nenda kaoge kwenye mlango wa kwenu wa kutokea, yakitoka hayarudi kwa idhini yake Mungu abadan. Sijui shekhe aliyonifundisha staili hii, mzee wetu marehemu Shekhe Isa Mgalavas alikuwa anadhamiria nini, sijajua, ni katika elimu za tiba. Mimi nimeangalia madamu hakuna haramu kuogea nje, basi potelea mbali. Cha msingi tunataka watu wapate usaidizi na wasifanye tu ushirikina basi. Basi oga nje ya mlango wa kutokea, hata usiku. Vaa nguo, usioge bila nguo, vaa nguo, vaa oga na nguo, jimwagie doo zima lita 20 ambayo umechanganya maji yale ya udhu pamoja na dawa hizi mbili. Oga siku moja tu babangu, ukilala asubuhi unaamka mpya kwa uwezo wa la ilaha illa Allah. Tia udhu, na kama mwenyewe unajihisi sio mwaminifu, mtafute mtu mwaminifu ambaye anaswali swala tano. Acha watu zuga zuga hawa wanaoswali Ijumaa mpaka Ijumaa, hawa zuga. Na nyie pia chukueni tahadhari, muogopeni Mungu. Swali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hivi pumzi Mwenyezi Mungu angekuwa anapanga ukakifurushi ungeishi we? Hivi ungepewa kifurushi cha wiki ndio upumue ungeishi? Mungu anataka maisha yetu ibada, sala. Katie udhu, akutilie udhu mtu ambaye anafanya ibada sala tano vizuri, lakini pia ni mtu mwaminifu. Utamjuaje we? Mjue hivyo ulivyomjua, insha Allah. Akutilie udhu alafu akutumie, tumia ile maji kama nilivyoelekeza, inshallah Mwenyezi Mungu atatia rehema zake, atakubariki na hiyo unaoga siku moja tu, ni jambo la ajabu sana sana, sio kidogo. Mikomi balaa yako yote ile. Mimi sitaki mikosi, mimi naita vivuli vya mashaitani ambavyo vimekukalia usoni, kila ufanyalo huliwi, kila unalokimbilia halifiki, mikono yako imekosa baraka, minyendo zako zimekosa utukufu, unakuelekea siku zote ni kukosa tu, unavyovishika vinapita tu, maradhi yameshamiri, vitu kwenu vinatembea, mwili wako vitu vinakutembea, ili mradi tu uko tafurani. Kuna mtu akishika akipata hela mpaka ishe ndio shida zinaongezeka. Yaani kuna mtu akishika hela mpaka yani akishika milioni tu baba, shida ndizo zinakotokea. Hivi hivi, huyu kaumwa, hey, yani mara ho mtoto kagongana na bodaboda, ili mradi zitumike zishe, zikiisha ndio wapo watu wa hivi. Hii huenda wala hujarogwa, ni aini tu. Kuna mtu siku moja ulineemeshwa na Allah akakuangalia vibaya, hakulipokea vizuri na wala hakusema mashallah. Usikubali mtu asifie neema yako asikwambie mashallah, usikubali. Mwambie niambie mashallah, acha basi. Au unaumia brother, mwambie live, au unaumia Kwa hivyo mti mkuu kwa sababu kazi yake ni kuondosha vitu vibaya mwilini, lakini Nauthar, dawa ya miti saba, kazi yake yenyewe ni kutia nuru, baraka, mvuto. Ndio maana dawa hii ina mambo mengi sana hii, mpaka kuchoma katika sehemu za biashara na udi wenye kunukia vizuri kwa ajili ya kuvutia lile eneo lako. Jamani, hii miti ina siri, na hasa ikifanywa Qur'ani, na hasa ikiletwa kwako na mtu ambaye yeye mwenyewe pia anamwogopa Mwenyezi Mungu. Sijisifu, lakini tunamwogopa Allah, ndio. Kwa hivyo insha Allah hiyo ndio kazi yake. Lakini niseme tu kwamba ndugu zangu, wakati namaliza kipindi changu siku ya leo, nimekuletea pia kitu kingine kizuri. Iliwa nawaambia tu watu haya mafuta kuna lebo yake, inshallah hivi karibuni nitaiweka, lakini juzi imenifurahisha kwa wale wenye kusumbuliwa na majini ashki, majini wa mahaba, wenye kuota ndoto za kupaa, wenye kuota ndoto za kunyonyesha, ndoto za kujifungua leba, ndoto za kuingiliwa, ndoto za kurejea utotoni darasa la kwanza la pili, au kabisa unanyonya kwa mama yako, ndoto za kuogelea katika bahari, maziwa, mito, ndoto za kuota kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu, ndoto za kuota huko kwenye misikiti mikubwa au makanisa makubwa. Angalia wewe hata kuswali usali, lakini unajikuta kwenye majumba makubwa ya ibada. Hizi ni ndoto za ishara ya kuwa kwamba una jini ashki, jini wa mapenzi. Jini huyu ni kiboko bingwa wa kuharibu maisha ya watu. Sasa tumekutengenezea mafuta haya. Mafuta haya tumeweka pia ni mchanganyiko wa mafuta ya mti mkuu tumeweka humu, lakini tumeweka na mafuta ya samaki mmoja anaitwa Iskamriyu. Samaki huyu Mungu ametia, angalia kwenye Google, andika Iskamriyu utamwona, atatokea huyu samaki mashallah. Kwenye Google pia yuko. Sasa tumeweka mafuta yake humu ili mradi huyu jini la ashqi Hapatani kabisa na samaki huyo, ni dawa yake kabisa samaki huyo. Ukimgugu kwenye mtandao utamwona. Basi mafuta yake tumechanganya na mafuta ya mti mkuu, tumemix, unapakaa wiki moja mpaka siku 14, huku unatafuna kitunguu saumu. Bihaulillahi taala, jini ashki anaondoka na harudi tena abadan. Ukimaliza kuoga hii, oga mti mkuu, sasa kusafisha ile matakataka moja kwa moja katika mwili wako inshallah. Mafuta haya ni ghali kidogo, lakini kazi yake ni nzuri. Juzi nimepokea wageni hapa, niliwaahidi sio sitowataja. Mtu na mke wake wamekaa ndani ya miezi 6 hakuna tendo la jimai, wanachukiana kweli kweli. Na jini ashki katika miongoni mwa tabia yake ni kumfanya mtu awe na chuki, uchukiwe, usipendwe na watu, kisirani we mwenyewe, hasira bila sababu hivyo. Akiwa mbali unamtamani, unamtaka, akiwa karibu huna mpango naye. Hii ndio tabia ya ashiqul jinni. Na wachawi pia wanafanyaga hii staili. Wachawi pia kazi hii pia wanafanyaga hii. Hata Mungu amesema kwenye Qur'ani, wayataalamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Kwa hiyo mchawi akimtaka ndoa ife, huwa anakupulizia sheitani huyu aanze mapenzi aidha na mwanaume au na mwanamke. Yuko akutupia. Kuna mwingine unamwokota barabarani jini ashku, lakini kuna mwingine ametupiwa, ametumwa maalum avunje ndoa. Sasa mafuta haya tumeyatengeneza ili tumeshaandaa lebo yake, hivi karibuni itakuwa na lebo nzuri hapa ambayo itakuwa na maelekezo mazuri, ili mradi mtumiaji na yeye asiwe na shaka. Ni mafuta ambayo tumechanganya mafuta ya mti mkuu na samaki na mafuta ya samaki anaitwa al-Iskamriyu. Ukiandika kwenye Google huyu samaki utamuona inshallah. Huwa vitu vyangu napenda kuwa live ili usipate tabu. Vipo kwenye Google, andika Iskamriyu kwa Kiarabu utamuona mtu. Kwa hivyo inshallah watu wa majini habba, majini mahaba wenye kuota hizi ndoto, tumewaandalia kitu chao kinakera kidogo, lakini kivumilie siku wiki moja mpaka siku 14 mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini kama haitoshi, nilikuwa nikuwakumbushe pia kuhusu mafuta haya ya mti mkuu. Mafuta haya yamefanya maajabu mazuri pia. Juzi tu hapo kuna jamaa yetu mmoja ameparalyze katika vijana wa Sheikh Nuruddin Kishki. Amepata mtihani kidogo, yuko hapa Dar es Salaam mashallah. Amekutumia mafuta haya siku ya kwanza tu. Maana haya yako mazito na mepesi, ameparalyze siku ya kwanza tu. Mungu ameonyesha muujiza wake, mguu umenyanyuka. Siku ya kwanza tu Mungu ameonyesha muujiza wake, mguu umenyanyuka. Hii ni rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, hizi ni rehema zake Allah Jalla Jalalu, wala sio dawa. Dawa ni sababu, lakini Allah ametaka jamaa anyanyuke afanye shughuli zake. Kwa hivyo mafuta mti mkuu haya ni yanafaa sana kwa watu wenye majini. Watu wapakae mafuta haya usiku tu wakati wa kulala. Lakini ukitaka kupaka haya wakati unakwenda kutembea, changanya na mafuta ya zaituni, vifuniko vitatu. Mafuta haya ni makali sana, ni mafuta makali sana haya ya matumizi yake. Chukua vifuniko vitatu, changanya kwenye mafuta ya zaituni, tikisa, pakaa wakati wa mchana ukaenda kwenye shughuli zako. Lakini usiku paka yenyewe tu, majini yanahama maeneo hayo, mashaitani yanakimbia hilo eneo. Bihaulillahi taala, unakwenda kuwa salama. Lakini pia mafuta haya ni sehemu ya kinga kwa Muislamu. Ukijipaka haya mafuta, shaitani hagusi kiwiliwili, ibilisi hasogei karibu yako, mwanga hakusogelei. Wapakeni watoto wenu. Sema usiapake yenyewe kama yenyewe, changanya na mafuta ya zaituni. Wao wanapaka usiku, usipake wamelemete, paka tu kiasi tu kwa ajili ya kutawakali kwa Allah, kujikinga na hawa maadui zetu. Mungu ameweka miti hii iwe msaada kwetu, nasi tumeleta kwenu ili mradi, ili nanyi inshallah mpate kufurahia maisha. Wallahi maradhi yanasumbua, haya yanakukosesha raha, yanakukosesha amani. Una amani, una raha wallahi hapa duniani. Unatamani sijui uwe nani, labda ungechukua kiwiliwili cha mtu mwingine kwa mateso. Lakini pia majumbani kwetu usumbufu unaendelea. Gome la mti mkuu bado liko inshallah. Nimeletewa jana hapa na vijana wangu wale wa Iringa, mashallah, nayo kadhaa hapa. Mtu mwingine anasema shekhe, ilo gome la mti mkuu likoje shekhe? Jamaa mmoja wa Pemba, rafiki yake Muhidini, shekhe, ilo gome la mti mkuu wallahi nahisi mti mkuu hapa nyumbani ninao kabisa, hapa nyumbani wallahi. Nikamwambia wapi baba, sisi wenyewe tunakwenda mbali kufata hii, we uko Pemba, haya basi tumia. Gome haya mashallah nimekabidhiwa, nimeletewa juzi, mashallah yanapatikana kwa sasa. Ili gome, shangaa muujiza wa Allah. Hizi ni nguvu za Mungu ndugu zangu.
Ili gome ukiweka ndani tu wanga hawaji. Kama unabisha sichukua au njoo nikuazimishe, sikuazimishi. Tunatoa kwa fedha ili kipande kidogo kama hiki unalipia unapata. Hii kigome ukiweka mahala tena, sitaki uchimbie. Nilisema washirikina wao wanachimbia nini? Uchimbie, kuchimbia chimbia vitu vinaoza. We chukua ili gome leo kijua kabla nde namna hii, utashangaa kuna baadhi ya ndugu hawaji kwako, ujue ni kwa sababu ya gome la mti mkuu, habari zake kubwa. Yote kwa yote, Mwenyezi Mungu atupe taufik na ajalie kheri na mafanikio. Na nimefurahi Alhaji Saim Mgwao amerejea, anasema Jaafar, kwa baada ya kuangalia kwenye mtandao kuona watu wanasifia mti mkuu kwa sehemu mbalimbali Unguja pamoja na Mombasa, nikafurahi, nikasema damu ofisi yangu ndio inahusika na mti huu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu kwenye Al-Kaaba, Allah wajalie kila mja anayekwenda kuukaribia na kuutumia mti mkuu, Mungu muhifadhi, mkadirie kupona maradhi yake. Ameuombea mti mkuu Makka, mimi nimeombea shukran, nami pia umeniombea mwakani nije, kasema nimekuombea. Kwa hiyo nami mwakani kwa dua ya Alhaji Saim Mgwao, nami mwakani niko pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makkatil Mukarrama na Madinatul Munawwara. Insha Allah niseme kwa leo niishie hapa. Wallahu waliyu tawfiq, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.